Shoprite.
Naitwa Mboni Masimba, mkurugenzi wa kampuni Chocolate Princess Limited, waandaaji wa Taarab ya Dhahabu Festival. Leo tarehe 1 mwezi wa 11 2023 tumekutana hapa Terrace Lounge Msasani GSMO kwa jambo moja tu, kuelekea Taarab ya Dhahabu tarehe 16 mwezi wa 12 pale Mlimani City. Mara nyingi tumeona wenzetu Bongo Flava wanafanya wana launch vitu vyao. Kwa nini Taarab? Kama Mboni na kampuni tuliamua kuipa heshima Taarab, mziki wa Taarab na kuwaheshimisha, kwa nini tusifanye kitu tofauti? Kwa hiyo mimi na management yangu nikiongozwa na Mama Mboni, mume wangu Alitajiri na kaka manager Achuni, tukakubaliana tufanye kitu kinaitwa Road to Taarab ya Dhahabu Festival. Ndio leo tumekutana kwa ajili ya kutambulisha listi ambayo tunaenda nayo tarehe 16 mwezi wa 12, na kama mnaona tumewalika wadau wetu ambao mara zote hawatuachi, tuko nao pamoja. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza nao mambo mawili matatu na kuenjoy Taarab ya Dhahabu Festival. Mwaka huu tumekuja kitofauti. Nadhani hata nyinyi mmeona msanii kama Joha Kasim. Nikuulize wewe mwandishi, mara mwisho Imelda, lini umemsikia, umemuona kwenye matamasha Joha Kasim? Hujamuona. Bado kuna hiyo surprise ambayo mtakutana nayo tarehe 16. Yaani hiyo tunazima zote tunawasha moja. Lengo la Chocolate Princess Limited ni kuinua na kuupa thamani mziki wa taarab. Kwa hiyo yoyote ambaye tunamuona ni thamani kwenye mziki wa taarab lazima tutakuwa naye. Na ndio maana umeona safari hii kuna wengine tumewaacha, hatujapenda, lakini inabidi kuwe kuna mabadiliko. Isizoeleke tu Taarab ya Dhahabu Festival, yani ni 1 2 3, watu wasiclaim. Ndio maana leo tuna Kivurande, tuna hiyo surprise ya tarehe 16. Kwa hiyo nadhani ndio hivyo, na pia nawashukuru sana nyinyi waandishi kwa kuwa pamoja nasi siku ya leo. Najua siku zote hamjawahi kuniacha, na pia nimshukuru sana mdhamini wetu Munir Babalao. Kama mnaona watu wote tumependeza na sare zetu kutoka kwa muuzaji wa vitambaa unique quality, yani unapata vitu tofauti sana, anaitwa Muniri Babalao. Na pia nimshukuru sana Sara Soso ambaye ndio owner wa Terrace Lounge kwa kutupa udhamini. Amejitoa sana kwenye hili mpaka tumekuja kufanya hapa, na niwashukuru mno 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 wapenzi wangu ambao wamekuja kujumuika nasi, na tunasema tiketi zinaanza kuuzwa rasmi na vituo vya tiketi tutatangaza, lakini kituo cha kwanza ni pale The Mboni Look Da Free Markets. Asanteni sana sana. Kuna kingine kaka manager nime.
Labda tu Taarab ya Dhahabu Festival, baada ya kuanza kufanya vizuri, tumeona kuna matamasha mengi sasa hivi yanaibuka taarab.
Okay.
Kwanza ni matokeo mazuri, tayari mlichoanzisha na maana watu wanaiga.
Yeah.
Ina maana nyie mnajisikiaje kuona watu sasa nao wanafanya matamasha namna hiyo?
No, tunajisikia faraja sana kwa sababu inaonekana Chocolate Princess Limited Mboni Masimba anachonga barabara. Si ndio eh? Ukichonga barabara maana yake nini? Unachonga barabara iwe safi, wengine waje. Lengo ni kukuza mziki wa taarab. Lengo ni kuupa thamani ya mziki wa taarab. Je, unaupa huo mziki wa taarab thamani yake? Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kuipa thamani mziki wa taarab na kuwapa thamani wanamziki wa taarab.
Aha, na mimi naomba nikuulize kwa kupitia hivyo, kama nyinyi mnachonga barabara ni sawa, lakini na maana mtaendelea kuwa pale juu. Je, kuna utofauti gani sasa ambao ni tofauti kabisa na hao ambao wanapita kwenye barabara ambao tayari ishachongwa?
Imelda, unaniuliza swali ambalo jibu unalo. Nadhani nisiwe mnafiki na hata wadau wanaangalia. Tulichokianzisha sisi tangu 2021 kinafanana na wanachofanya wengine? Hakifanani. Sisi tunafanyia Mlimani City. Sisi watu wetu ni menalali, asimilati. Ukija umekaa sehemu yako, mtu akiwa ni VIP amenunua table, anakuwa treated, anaona ile thamani. Kwa hiyo yoyote anayefanya afanye, lakini sisi tunasimamia ubora wetu. Yes.
Nina swali kwa sababu ni Taarab Festival na mshaenda Zanzibar, Dar es Salaam. Wako mashabiki wengine wako nje ya mikoa hii miwili wakitamani kuiona Taarab Festival inaenda huko. Je, kwa maana ya festival ni sehemu inaenda sehemu tofauti tofauti, kuna huo mpango?
Yes, kwa sababu kama ulivyosema sisi ndio kwanza huu mwaka wa tatu tunafanya hii event ya Taarab ya Dhahabu Festival. Tumeona mwaka huu tumeenda Zanzibar. Kwa hiyo utegemee mambo mazuri mwakani, inategemea sasa demand itakuwa wapi. Lakini inshallah jambo letu ni hili moja, kukuza mziki wa taarab na kuupa thamani mziki wa taarab. Kwa hiyo popote tupo.
Asante.
Thank you so much.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.